Wakazi wa Mlima Kenya wametaja kushindwa kwa Rais William Ruto kutimiza ahadi kwa Wakenya na kuongoza ushuru kama sababu kuu ya Rais Ruto kupoteza umaarufu wake kwa raia, huku akisema kwamba hawana tena imani na serikali ya Kenya Kwanza. Mwanahabari wetu kutoka Mlima Kenya, Margaret Kimathi, na taarifa hiyo kwa kina chake.
Rais William Ruto alipata umaarufu mkubwa sana hasa katika eneo la Mlima Kenya wakati wa kampeni za mwaka 2022. Wakazi wa eneo hilo walitupilia mbali ushauri wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na kuunga mkono ajenda za Ruto. Rais Ruto aliingia mamlakani baada ya zaidi ya kaunti 10 za eneo la Mlima Kenya kumpigia kura na kuchangia karibu theluthi mbili ya jumla ya kura alizopata kumrithi Rais Uhuru Kenyatta. Rais aliingia madarakani kwa ahadi ya kuinua hali ya uchumi ya watu maskini kupitia mpango wa bottom up. Hata hivyo, rais alipounda serikali alionekana kutupilia mbali ahadi alizowapa wakazi wa Mlima Kenya na kuleta sera za kiuchumi zenye adhabu, jambo ambalo wachambuzi wa siasa wanasema limechangia katika kupunguza umaarufu wake katika eneo hilo.
The citizenry are disillusioned by the fact that the government has not been able to fulfill the numerous promises that were made to them during the 2022 election campaigns.
Eneo la Mlima Kenya ni mojawapo ya maeneo yanayoshikilia ufunguo wa mamlaka ya Rais Ruto. Wahome Gikonyo, mchanganuzi wa masuala ya kisiasa, anadai kwamba wandani wa Ruto wamekuwa wakionyesha maisha ya ubwenyenye na kuwarushia maneno makali wa Kenya wanaopinga sera hizo. Heka heka hizo zinaonyesha kuwa rais anapoteza mawasiliano na watu kutoka eneo hilo.
And there's nothing that hates mwananchi more than paying taxes. And then over the weekend, you find the people that we elected are flashing millions of money in Harambees. And these are not our people who, in the year 2024, could not even afford 50,000 in a Harambee.
Utafiti uliofanywa na shirika la TIFA uligundua kuwa asilimia 85 ya waliohojiwa kutoka eneo la Mlima Kenya walilalamika kuwa hali yao ya kiuchumi imezorota ikilinganishwa na hapo awali mwaka 2022 kabla ya Ruto kuwa rais. Kwa mujibu wa wakaazi, mgawanyiko katika serikali ambapo wandani wa Ruto wanaonekana kumtema mwana wao Gachagua ambaye alichangia pakubwa katika ushindi wa Ruto kumechangia Ruto kupoteza umaarufu katika eneo la Mlima Kenya.
We expected that even the other leaders surrounding the president, that also they should also reciprocate by respecting the deputy president of the Republic of Kenya.
Hivi majuzi, mamia ya wakaazi kutoka eneo la Mlima Kenya walijitokeza kupinga mswada wa fedha mwaka 2024, jambo la mwisho ambalo Rais William Ruto angetarajia katika eneo hilo. Tatizo la eneo la Mlima Kenya ni kwamba uamuzi wa kisiasa umikononi mwa raia, wala sio wanasiasa. Je, huenda Rais William Ruto akawa rais wa kwanza nchini kutumikia muhula mmoja tu? Margaret Kimathi, NTV.